Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale ambao wanafuatilia kisa hichi, tunaendelea pale ambapo tumefikia, lakini bila kusahau kwamba nawakumbusha sana kwamba watu wajue kwamba matatizo haya ya kishetani au kijini yana nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao watakopata na madhara haya, basi wajue kwamba nguvu ya Allah ni kubwa zaidi ya jini. Na kutoa kisa hichi ili wewe ujue kwamba hata jini awe kaja kwako katumwa kinamna gani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na ana nguvu, na mwanadamu amepewa uwezo mkubwa wa kumdhibiti jini, au amepewa uwezo mkubwa wa kufanya jambo likawa ni jambo lile lina nguvu, hata zile nguvu za giza ambazo anategemea yule jini au yule shetani au yule mtu mbaya asiweze manake kuweza kukudhuru katika njia ile ambayo ataomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kisa cha binti ambayo tumemwelezea mitihani ambayo imemfika na mpaka hapa ambapo tumefikia, basi tunaendelea ili kutaja zile njia gani ambazo zilimkuta, pengine labda wewe zikakukuta kuliko hizi, labda wewe ukapata kuliko hizi, labda katika ndoto ukaota kuliko hizi, labda katika maisha yako ya kawaida ukakutana na mambo kama haya au kuliko haya, basi ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu akasikia kilio chako katika dua mbalimbali. Lakini vile vile kwamba tukumbuke kwamba huyu binti wakati ananadisia pale amekuja, aliwahi kusema kwamba alikuja na walinzi mbalimbali na alikuja na vitu, lakini vitu vile mimi ndo niliviona, na ndio maana nikamuuliza kwamba wewe umeingia katika tiba hapa, lakini sasa mbona umekuja na viumbe wengine? Wewe wale ni viumbe ambao walikuwa, kumbe wale ni wale tunaoita wale mahadim, wale ni watumishi wa yule jini wa kifalme ambaye anapokwenda yule binti anatakiwa aende nao. Ina maana yeye kama yuko maeneo yake katulia, basi lile jeshi hulituma likafuatana na yule binti kokote anapokwenda. Na hata siku moja ilifika kipindi kwamba alipanda daladala huyu, alisahau mfuko wake, yani mfuko ule, alisahau ule mfuko. Katika ule mfuko mlikuwa mna funguo ya gari ya huyo mumewe ambaye ni jini. Lakini cha kushangaza ufunguo ule alikuja kuukuta ndani ya geti lake, hata haja, yani kashuka daladala na kuna nyumbani, anataka taarifa kwamba labda alisahau ufunguo, na kukuta ndani ya geti, nje ya geti kuna ule ufunguo. Alishangaa sana ufunguo kuukuta pale. Kwa hiyo ni nguvu ambazo wanatumia katika kuwaweka binadamu katika hali ya taharuki, hali ambayo mbaya, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba watu wawe na subra. Sababu maradhi ya kijini au mitihani ya kishetani au mitihani ya kichawi ni uwe na subra. Na subra ndio sababu binti alikuwa ana subra, sababu alikuwa anafuatilia kwanza tatizo nini, au wapi nilipokosea, au mtihani gani huu ambao umenikuta. Kwa hiyo akawa anafanya kwa hatua kwa hatua kuweza kufuatilia ule mtihani afu ajue mwisho wake. Sasa alipokwenda kwa kwenda akaujua mwisho wake, akahangaika kwa kuhangaika, akafanya ya kuyafanya, kwa sababu alikuwa ana mali huyu jini, akampa mali nyingi sana, akafanya vitu vya kufanya. Kwa mwisho akaambulia kuja kwangu mie baada ya kuwa mtu fulani ambaye nilimsaidia kupitia kwake. Kwa hiyo akampa hiyo story, akamwambia wewe, kwa hapo ulipofikia, kwa mtu ambaye anaweza kukusaidia matatizo, basi kuna shehe fulani yuko maeneo fulani, huyu nahisi kwa hili tatizo lako ambalo umenihadisia, basi anaweza kukusaidia ukaondokana na huo mtihani ambao unao. Kwa hiyo tunakwenda pale kwamba imefika siku sasa ya safari ya kutoka kwenda kule kwake ambapo anapofanyia kazi. Na safari aliandaa kama nilivyosema muda wa baada salati al-ishai. Safari hii ni ya usiku, kwa hiyo walitoka usiku. Wametoka vipi? Alitoka yeye na mfanyakazi na yule bwana. Wametoka wamekwenda maeneo. Walipofika maeneo hayo wakaingia, geti likafunguliwa, wakaingia ndani, wakakuta wafanyakazi na watu maalum mbalimbali pale wamefika. Na ilikuwa ni usiku, kumbuka ni usiku saa 2:30. Mwendo wa kutoka hapo mpaka kufika katika ile eneo walitumia karibu masaa 3.5. Ina maana saa 2, 3, 4, saa 5 kama saa 6 hivi walifika eneo fulani, geti likafunguliwa, akaingia, akatoka, wakasalimiana na wale watu ambao wako pale, sawa, katika ile. Lakini cha kushangaza kwamba yule binti anasema ile ni kama kampuni nimeiona, ni kama sehemu tumekwenda, maana ilikuwa ni usiku, tumepita katika miti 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 sehemu sehemu, ni kama kampuni. Lakini sasa kampuni ile Sijaelewa ni kampuni. Na tumeingia kwenye geti, tumefungua, tukasalimiana nao wale watu, wakapiana mikono katika maeneo mbalimbali, wakasalimiana, bwana huyu unamfahamu huyu, basi huyu bwana ni mtu wetu anafanya kazi hapa hivi na hivi na hivi, sawa. Lakini haya ni maeneo gani? Haya ni maeneo fulani, ukija utatukuta. Wakazungumza kimazungumzo ya kawaida. Sasa yule binti akasema, sawa, labda ndo maeneo haya. Kwa hiyo akaambia ofisi yangu umeiona, na hawa wafanyakazi wangu, ofisi kaoneshwa ofisi yote ile, walikuwa kuna vitu ambavyo wanafanya katika ile ofisi. Akasema sawa, nimeridhika na hilo, lakini inshallah zaidi nitakuja na mimi mwenyewe kuweza kujua siku nyingine. Akasalimiana na wale watu wakaweza kurudi. Kusema kweli, siku ile yule jini alijipanga vizuri, sababu alipanga safu yake vizuri na aliwapanga watu ambao aliwatengeneza katika njia ambayo mwenyewe anajua kwamba njia ile kwamba hawezi kushtuka, sababu kumbuka kwamba anataka aishi na huyu binti katika miaka mingi, kumharibia maisha yake, kuharibia ndoa. Na ndio wanavyofanya hivi hawa mashetani bahari au hawa majini wa kichawi, wanataka kuchukua kutake time katika ndoa yako, wanataka kukuharibia mfumo mzima wa maisha, ili mradi kwamba uharibikiwe. Halafu yeye akishakuharibu anatoka anarudi kule kule ambapo alipokuwa anaishi katika mazingira ya kawaida. Ametoka katika dunia ile aliyokuwa anaishi, amekuja katika dunia yako kukuletea madhara mbalimbali. Kwa yule binti wakaishi katika maeneo yale. Kwa hiyo wakarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akaambia umeridhika? Akamwambia nimeridhika. Sawa. Basi yule binti lakini alikuwa ashaanza kuona baadhi ya vitu, kwa hiyo akawa anamfuatilia. Akasema lile eneo ambalo mimi nimekwenda nimelimeki, yani Mwenyezi Mungu alimjalia zile njia alizimeki katika, akasema nitafanya siku nitakwenda pale, na nikifika pale nitaulizia ile kampuni au ile eneo kwamba wale watu wapo wanafanya kazi kweli, ili nipate uthibitisho, kwa sababu kwanza kanipeleka usiku, mazingira ya usiku, mazingira ambayo labda siwezi kuamini moja kwa moja, lakini nitafanya siku za kuweza kufanya. Sasa imefika kipindi yule binti alipata tatizo katika tumbo lake, kulikuwa kuna kitu kinatembea kwa mfano wa ringi au matatizo ya kina mama, tumbo lilikuwa linamuuma sana, na alikuwa anahisi kichwa kinamuuma sana. Alafu mwanawe yule mdogo alipata maradhi kama ya kushtuka shtuka hivi, akawa anashtuka sana yule mtoto, na kumbe kushtuka kwake kwamba yule jini alikuwa akimpiga yule binti, yani yule binti alikuwa akimpiga sana yule mtoto kwa sababu hataki kumuona pale katika mazingira yale ya kawaida, na hili ndio linajulikana sana. Kwa hiyo itabidi yule binti akaenda hospitali, akaenda kutumia dawa, akapata vipimo vizuri, akaambiwa una tatizo fulani, mambo ya kitaalamu sipende kuingilia kwa sababu wana nafasi yao kwamba una mtihani tu wa tumbo, lakini uko vizuri, uko normal, kawaida, akarudi. Lakini ile hali ikawa inazidi, alafu akawa akilala usiku huwa anamuona sana nyoka, nyoka na herini mbili, anamuona nyoka na herini mbili, alafu nyoka yule yuko naye katika bahari wanaogelea yeye na yule nyoka. Yani yule binti anaona kwamba kila siku akifumba jicho tu anamuona nyoka, alafu nyoka yule ana herini mbili, alafu anaogelea naye. Yani ni joka kubwa sana, mfano wa anakonda. Kama umeona picha umeiona ile anakonda, basi ni joka kubwa analiona katika bahari, mfano kisiwani vile, halafu anaogelea nalo yule joka. Lakini mbali kuona joka, anamuona mtoto wake ambaye yule alizaa naye katika ile ndoa ya kwanza, kama tulikumbuka kwamba anamuona yupo katika kama jahazi, halafu jahazi ile limetobolewa, alafu yule mtoto yupo katikati amewekwa kwenye kiota cha ndege, yani kuna kama kiota cha ndege, alafu yule mwanawe kaekwa katikati, alafu kuna bibi anamchukua yule mtoto wake, ana mikono ya ajabu ajabu, alafu anamchukua kama anambemenda hivi, anamfanyia hivi mtoto kile yule anasema kwamba ile ndoto naiona, lakini niko 50-50, kwamba niko macho niko nini. Anamwona mwanawe yupo katika bahari, alafu kuna kumbe yule bibi ambaye anamfanya hivi alikuwa ni mama yake yule jini, ni Marushi, ni mama yake, ni jini wa kichawi, yani yule ni mfalme, kati tuseme wanaita kama malikia, ndo malikia mwenyewe yule ambaye yule malikia, lakini huyu ni kama prince, yani huyu shetani ni kama prince, yule ni kama malikia, yule ndo bibi mwenyewe, yule ndo bibi mwenyewe, ndo malikia mwenyewe yule, lakini yule mwanani ni prince. Kwa hiyo prince amekuja duniani kuja kufanya vituko hivyo, aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hiyo sasa itabidi kichwa chake kinamuuma sana, dawa akishatumia nyingi na akapata tiba, lakini hali ikaendelea kumuuma. Itabidi yule binti akashauriwa na bwana fulani kwamba aweze kufanya dua katika nyumba yake. Hapo ndo mtihani sasa. Na jini anapoingia katika nyumba, na yeye jini na Qur'ani ni vitu viwili tofauti.
Na jini au mchawi akiwa hata nyumbani kwako, ukisoma dua vile utamwona anahangaika, mara yuko jikoni, mara yuko ukumbini, mara anachukua, mara usisome dua, mara anababaika. Kwa yule mama akasema hapana, hii mitihani yangu nishafanya dua, dawa na alhamdulillah nishapewa dawa na wataalamu, lakini bora nifanye dua, nifanye kisomo. Sasa nimshauri mume wangu ili tuweze kufanya dua maalum, anichangie, sababu hata kama nini kutahitajika vitu labda, basi tufanye utaratibu, na hata kama sipochangia, sababu alikuwa nazo pesa. Tukumbuke kwamba maisha kayakuta ni mazuri kabisa, maisha ya ajabu katika lile eneo ambalo wanaloishi. Akamwambia basi siku karudi katika mizunguko yake. Tukumbuke anaishi kama mizunguko ya binadamu, anaishi kama mizunguko ya binadamu. Akamwambia sasa, mume wangu, mimi na matatizo haya ya tumbo, na tukumbuke kwamba kizazi kimezuilika baada ya kupata mtoto yule, wameishi kama miaka 4 mbele hakuna kizazi, ni mitihani mtindo mmoja. Kumbe mitihani ile jini anasababisha yule jini ambaye anaishi naye katika yale mazingira tunayozungumza. Akamwambia nimepanga, nimeona bora nifanye dua kwa sababu na matatizo kadhaa wa kadhaa, kwa hiyo nahisi ni kumuomba Mwenyezi Mungu anifungulie, aniondoshee hii mitihani na mitihani ile, labda asa kheri katika nyumba yetu vile vile. Tuje kufanya dua, tumehamia hapa tukufanya dua, labda Mwenyezi Mungu anaweza kaleta kheri, basi yakaondoka mitihani mingi na Mwenyezi Mungu akatufungulia tukapata kizazi. Basi yule bwana akamwangalia, hakumjibu pale, akamtizama, lakini anasema lile jicho ambalo kaniangalia kama mtu ambaye hakupenda. Na siku ile kwamba alimwekea chakula hakukila. Na yule bwana baada ya kuambiwa pale ukumbini tu kwamba kuna taratibu, basi alinuna. Unajua kuna mitihani sisi wanaume, kama mtu ambaye kakasirika akaingia chumbani. Baada ya kuingia chumbani, yule binti akamfuata, akamwambia mbona umekasirika na mimi nataka nifanye jambo la kheri, kwa hiyo kuna tatizo gani? Akamwambia usifanye hicho kitu sababu hawa waganga mashehe wakija hapa watafanya mambo ya shirikina. Angalia idhilali lahul abkhari, kwamba hawa ni mashetani wanajifanya wao ni maulama, wanajifanya wao ni mashehe wamesoma, kumbe wanatumia njia tu za kumfanyia vile vituko yule aone kwamba hey, kweli anasema waganga mashehe wakija hapa wataharibu nyumba, watachinja, sio watafanya nini, kwa hiyo tusifanye jambo hilo. Yule mwanamume akakataa, au yule jini akakataa kabisa. Tukumbuke kwamba anaishi na binadamu, akakataa. Akasema anakataa, kwani kuna tatizo gani? Na mtu hawezi kufanya jambo katika ndoa kwa sababu bila ya kupata idhini ya mume. Hata kutoka unaambiwa hata mama yako mzazi akifariki kutoka huwezi kutoka bila idhini ya mume, ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo akakataa. Baada ya kukataa, mwanamke akafikiria, sasa mbona anakataa huyu na mimi nataka nijifanyie? Akamwambia basi nipe ruhusa niweze kuifanya hii dua hata nyumbani kwa ndugu yangu au nyumbani kwetu sisi, nende nikaifanye. Kama hapa unahisi labda hawa watafanya vitu ambavyo wewe nyumba yako itaharibika. Akamwambia sawa, kama kwa hilo basi wewe unaweza ukaenda ukalifanya, mimi lakini kwa hapa nyumbani kwangu wasifanye. Tukumbuke kwamba tayari yule ni jini, kwa hiyo anajua, lakini sehemu nyingine wewe unaweza ukaenda ukafanya tu. Basi ikapita siku na masiku, yule binti itabidi akatafuta mtaalamu au akatafuta mtu ambaye anafanya visomo mbalimbali, akamwambia nina tatizo kadhaa kadhaa kadhaa, basi naona hisi kwamba niweze kufanya dua. Lakini cha kushangaza amefika katika lile eneo ambalo amefika yule nani kwa huyo ni mtaalamu. Maana nikisema huyu si mganga, kwa sababu alikuwa ni wale watu wa kitabu, mtu wa kusoma dua, si mganga. Maana nikisema akaenda kwa mganga, lakini anasema kwamba nilikwenda kwa mtu wa vitabu. Akaenda kwa mtu wa vitabu akamwambia kwamba hivi, lakini cha kushangaza kwamba anafika katika lile eneo la yule mganga, nyumba hakuiona kwanza, nyumba yani kama alipotezwa pale. Alipotea na mtaa mwingine, alihangaika kuanzia saa 2 atafuta nyumba ya yule mtaalamu, hakuiona. Lakini Mwenyezi Mungu alimpa ibra kama saa 12 aliweza kufika katika eneo lile. Akaingia ndani akamwambia, bana, nimekuja na matatizo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Sasa naomba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unifanyie dua, nataka lakini dua hii nataka unifanyie sio nyumbani kwangu, sababu mume wangu alikataa ile jambo, alisema kwamba hataki waganga, washirikina, wataalamu hawataki. Kwa hiyo nimekuja unipe taratibu zake. Basi kila mtu ana taratibu zake katika dua. Akampa taratibu zake kwamba taratibu zangu mimi hizi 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 kadhaa kadhaa kadhaa. Kwa hiyo inshallah tuzifanye, ili mradi mimi nitakuja nyumbani huko kwa ndugu yako kufanya ile dua. Basi wakakubaliana. Lakini cha kushangaza kwamba alipoondoka yule, baada ya kuondoka kule kwa mganga, akaja binti mwingine. Sikiliza hivi, akaja baada ya kutoka yule saa 12 basi sote magharibi, nyumba ile ile ya mtaalamu yule yule, akaja binti mwingine ambaye anasema yeye ametoka katika falme za Kiarabu, amekuja na Waarabu, amekuja kutibiwa. Kwa hiyo amekuja kumletea dili kubwa. Subhanallah.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amekuja kumletea dili kubwa ambalo dili lile litasababisha kwamba yeye apate pesa nzuri. Basi kila mtu na roho yake, mtaalamu akaona basi nzuri, akamwambia basi mimi nimekuja na watu hao, na watu hao wana pesa, wana mali, nimekuja nao na mitihani huko Arabuni, wataka uwafanyie dua, niambie gharama yako kiasi gani ili tufanye kazi. Na tukumbuke yule binti alipewa siku ya kufanya dua ilikuwa ni siku ya Jumanne. Kaniambia mpaka siku ilikuwa Jumanne, nakumbuka ilikuwa baada ya salati ya dhuhuri Jumanne kwamba dua ikafanywa. Lakini cha kushangaza yule binti, yule jini alifanya mambo, akatumwa binti akaenda kwa mtaalamu. Wallahi alazim, mtaalamu alibadilishwa, akachanganywa changanywa, akapewa dili ya kufanya ndani ya wiki nzima. Dili ya kufanya ndani ya wiki nzima karibu milioni 4, milioni 5 mpaka kuendelea, yani pesa nyingi aliahidiwa. Na kweli siku alipotoka yule binti, yule mtaalamu sasa, bwana leo na neema, katoka yule kaja yule, katoka yule kaja yule, akawa sisi tumekuja na sisi hatuna, hao hawakai. Anasema yule binti hao hawakai, wanaondoka siku fulani, kwa hiyo uwafanyie siku fulani. Akataja Jumanne. Subhanallah. Muda gani? Baada ya salati dhuhur. Allahu akbar. Zishagongana dua hapo, tukumbuke dua zishafanya nini? Zishagonganishwa na uadui, kwa sababu anajua akifanya hili jambo kuna jambo litatokea kwa uwezo wa Allah, basi ataweza kujulikana. Maana dua ingefanya kwa haki lillahi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema law annakum tatawakkaluna ila Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yurzaqu at-tayr. Lau kama nyinyi mkimcha Mwenyezi Mungu kwa ukweli wa haki, basi atawaruzuku kama anavyoruzuku nini ndege. Lakini kuna watu ambao wanapata riziki zao kwa halali, lakini kuna watu wengine mitihani na halafu unapokuwa una shida kama ile, basi unakuja dili kama lile, kama hujakaa sawa sawa unabadilika. Kwa hiyo hata wanyuma unamsahau, kumbe ulisahaulishwa na uadui. Mimi mwenyewe kuna mtu mimi nilikuwa nimfanyie dua, nadhani Asma wa Ahlul Badr, nimfanyie dua, basi akaja mtu akaniambia usimfanyie shekhe. Wallahi shekhe usimfanyie, mimi nakupa kama shilingi ngapi? Mimi kanambia, nilimwambia sadaka yake 200,000 atafute na vitu fulani fulani, kama shekhe mimi nakupa 500,000. Mimi nakupa 500,000, usimfanyie dua wewe. Subhanallah, kama siwezi simfanyie dua vipi? Kwa hiyo huyu alikuja kwamba alikuwa sio binadamu, ni jini kaja kutoa. Kumbuke majini wana mali, kuna majini ambao wana mali wanaishi katika falme kubwa. Kwa hiyo jini anatumia mali yake ili mradi aishi na binadamu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi yake kudusi anasema, ya ibn Adam, e mwanadamu, la takhafanna min dhi sultan, usihofu ufalme wangu mimi, fasultani la tanfudu abada, ufalme wangu mimi hauishi. Ufalme wa jini bahari, ufalme wa majini wa kutumwa unakwisha. Anatumia pesa kulaghai watu, anatumia pesa ili wewe akuharibie maisha, lakini Mwenyezi Mungu anasema wa sultani la tanfadu abada. Ya ibn Adam khalaqtuka bil ibada fala tal'ab, wewe nimekuumba mimi kwa ibada, basi usicheze. Wa dhamintu laka rizqika fala tatab, na mimi nimeidhamiria riziki yako hutopata tabu. Lakini leo mtu analetewa kazi umfanyie mtu dua, halafu anakujia mtu mwingine anakuambia bwana we ufanye dua. Mimi nitamlaumu kidogo huyu shehe ambaye alimfuata, kwa sababu kwanza ametanguliza maslahi na hakujua, alafu vile vile hana uchambuzi kwamba kujua kwamba yule aliyekuja ni jini. Kwa sababu kama kweli wewe unamcha Mungu, basi akikujia jini katika mbele ya uso wako, hata ajigeuze vipi, unajua kuna vitu, kuna njia, unajua, kwa sababu katika ibada moja kubwa ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kujua hali za mashetani, hali za mambo mengine, na maana kwenye Mwenyezi Mungu ana kile ni kipaji, nasema kile ni kipaji, zile ni uwezo na karama. Karama zipo. Hasa pengine hana karama hiyo, pengine hana kipaji hicho, pengine hana uwezo kwa akaahidiwa pale kwamba kuna wana wale Waarabu akamwambia siku fulani nitakuletea. Na kweli kabla ya Jumanne aliletewa watu wawili, Waarabu wawili hawajui Kiswahili na wale binti ndio mtafsiri. Wale Waarabu walikuja pale wananukia uturi, kumbe ni mashetani marwaha, ni majini tu wamepangwa kuharibu ile dua ambayo kaikusudia kuifanya. Imefika siku anampigia simu, kesho ndo tunakuja, anamwambia nimepata dharura bwana, nimepata dharura kubwa mno, manake na hivi na hivi. Akazungumza ya kuyazungumza ya uongo. Mwenyezi Mungu anasema tusiseme uongo, lakini kwa hili mtaalamu alisema uongo sababu hakujua mazingira gani ambayo yanatokea. Kumbe kuna jini mkubwa ambaye anakuja kumfanyia vituko yule binti. Wallahu a'lam. Mwenyezi Mungu atunusuru. Ndugu zangu ambao mnafuatilia kisa hichi, ni kisa kizuri mno. Tutakuja kwa je, dua ilifanyika? Na kama dua ilifanyika kwa mfumo gani? Na je, Baada ya kufanyika dua kule nyumbani kulitokea nini? Na wale Waarabu walikuja kwa yule mganga walifanya kitu gani na walimwambia nini? Je, yule mtaalamu maisha yake yalikuwaje baada ya kufanya lile jambo na nini kimetokea? Basi tutakuja kufuatilia kisa hichi biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaykum. Na vile vile usisahau kusubscribe channel yetu, sababu kisa hichi hakipatikani sehemu yote nyingine isipokuwa kwenye channel yetu hii ya New Nuru Cinema. Subscribe ili uweze kupata kisa hichi, na kisa hichi ni kirefu mno, karibu Ramadhani nzima kitakwenda. Hii Ramadhani tutaimaliza, basi kisa hakijesha, uangalie ibra na uweze kujikinga kwa maadui hawa, ili wewe akikufika, ikiwa anakufika ndotoni, ikiwa anakufika katika jawara, uweze kujijua jinsi gani ukinga. Kuna njia kulipita ili Mwenyezi Mungu alimuondoshea. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Rizika na ihali, maadamu upo hai, mshukuru sana Jalali.